Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda niwakumbushe mambo mawili muhimu ambayo wanawake mmekuwa mkiyakosea yanayopelekea mmekuwa mkipatwa na matatizo mbalimbali ambayo huelewi yametoka wapi. Wengi sana leo unakuta unashindwa kupata mtoto, unashindwa kuchumbiwa, hata ukichumbiwa huolewi, hata ukiolewa hukai kwenye ndoa, mambo tafulani. Wengine unakuta kama una nuksi. Kuna kitu kinaitwa kufungwa kwenye maisha. Kuna watu hawataki wewe uende mbele, wako hivyo tu, hatamani wewe ufanikiwe, hataki wewe uolewe, hataki upate jambo zuri, anatamani kukuona ukiwa kwenye hali mbaya. Watu wa aina hii huwa wanatumia nguo za ndani za wanawake kuwafunga. Anaweza kaa pengine ni shangazi yako, akawa ni mamako mdogo au jirani, yoyote tu yule ambaye ana mambo haya michezo ya kijinga, anatamani kuona wewe ukikwama. Anachukua nguo yako ya ndani, anafanyia manuizo anayoyajua yeye, kile anachokitaka kinakutokea. Unakuta ulikuwa kwenye ndoa yako vizuri, ghafla ndoa imeisha. Unakuta ulikuwa unasoma vizuri, ghafla mambo yamekuwa vibaya. Unakuta umeingia kwenye ndoa yako, kamwe hupati mtoto. Wako watu wa aina hiyo, wanafanya hayo kupitia nguo zenu za ndani. Hivyo dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, kuweni makini sana na nguo zenu za ndani. Acha kufanya nguo zako za ndani ziwe kama za nje. Kosa kubwa sana mnafanya. Mtu akipata walau uzi tu wa nguo yako ya ndani, ana uwezo wa kukufanyia kitu chochote anachokitaka. Hivyo acheni michezo ya kuanika nguo za ndani ovyo ovyo, kuweka nguo zenu za ndani ovyo ovyo. Huwezi jua ni nani anakukusudia nini. Kuna mwingine amekaa na winda tu, siku akiipata tu nguo yako, akiiba tu uzi mmoja, umekwenda na maji. Kesho ukiona nguo yako ya ndani huioni, jitahidi uitafute uione. Na kama uliona hukuiona kwenye mazingira ambayo hukuelewa, ukishaiona muombe Mungu, alafu ikiwezekana iteketeze. Kuna watu wana michezo mibaya na maisha yetu kupitia hizo nguo za ndani. Kitu cha pili ni kitovu. Siku hizi imekuwa fashion ya kina dada, mnatembea mnaacha vitovu wazi. Mbaya sana. Hiyo ndio inaleta maradhi, inakuletea shida, inakuletea mambo ya ovyo mengi yanatokea. Sasa unajiuliza wapi yanatokea, kumbe ni mwenyewe unayaita. Kumbuka, kabla hujaja duniani, sehemu pekee ambayo ulikuwa na mawasiliano na mzazi wako, tuseme na ulimwengu, ilikuwa ni kitovu. Ndio maana leo hata mtoto kitovu kikidondoka, kwa wale ambao mmezaa, nafikiri mnajua kitovu hakitupwitupwi tu. Kitovu ndio sehemu muhimu zaidi kwa binadamu. Ukitoka kichwa, ukiachia kichwa chako, sehemu inayofuatia ni kitovu. Unapaswa kuhifadhi vizuri kitovu chako. Mtu anaweza akafanya lolote kupitia kitovu chako. Mwingine mwenye macho mabaya akikiona tu kitovu chako, umeenda na maji. Akiitazama tu nguo zako za ndani, umeenda na maji. Ndio maana wakina dada mnaambiwa jistirini, vaeni vizuri. Mnasema fashion, fashion, fashion. Mnavyozidi kuwa na fashion, unaona jinsi mambo yanavyozidi kuwa mengi, mabaya yanawatokeeni. Angalieni akina bibi wa zamani, huwezi kukuta ameanika nguo zake za ndani nje, never ever. Hata huko ndani tu anakoanika unakuta ni siri siri, mpaka ujue hapa bibi ndo anaanika, ni siri. Hata wale akina mama zetu watu wazima the same. Lakini sisi fashion, kamba nzima unakuta umeanika nguo zako za ndani. Unataka nini? Unajitakia mema wewe? Kuna baadhi ya wanaume anaweza kawa amekutongoza ukamkataa, anakutaka wewe kwa nguvu, atatumia nguo yako ya ndani kukutaka. Kuna mwingine mwanaume, sisi wanaume tukishaona nguo ya ndani tu akili zinakaa hivi. Anaweza kaa alikuwa hana mpango na wewe, lakini anapopita pale nyumbani anaona umeanika nguo zako za ndani, tayari anaanza kupata tamaa ya kukutaka.
Kumbe alikuwa hana malengo ya kuwa na wewe, hakuwa na malengo ya kuishi na wewe, lakini tu wewe mwenyewe umeanza kumshawishi kwa kuweka vitu kama hivyo hadharani. Kesho atakupitia hapo, atakupitia, unaanza kuona mambo yanatokea mabaya, unachanganyikiwa. Kumbe msababishi ni wewe mwenyewe. So watch out. Tunza sana nguo zako za ndani. Wafundishe ndugu zako wengine ambao hawajui umuhimu wa kuhifadhi nguo zao za ndani. Waambie madhara ambao wanaweza kuyapata kwa kuacha nguo zao za ndani zikae ovyo ovyo. Lakini kitu kingine, wakumbushe kuhusu kitovu. Iko siku nitakuja kuwaeleza kwa upana sana kuhusu kitovu, nafikiri mnaweza kunielewa zaidi. Lakini leo elewa tu kuwa unapaswa kujistiri vizuri kwenye hizo sehemu mbili kama unatamani mambo mazuri mengi yaendelee kukutokea. Lakini ukijiachia, ukijiweka ovyo ovyo kwenye hizo sehemu mbili, unakaribisha matatizo ambayo yanaepukika. Lakini inawezekana ukawa na matatizo mengine, una maradhi yanakusumbua, una ugonjwa unakusumbua, una shida ambayo umeshahangaikia lakini hujapata majawabu, na unatamani kupata usaidizi kutoka upande wetu, unatamani kupata tiba kutoka upande wetu. Usisite, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza kututembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.